Fanya mwaka jana 2022 hasa kwa madarasa ya mitihani ya kitaifa na hasa hasa darasa la 7 na form 4. Kwa hiyo ndio lengo kubwa ambalo tupo hapa na meza hapa, tumealika wageni mbalimbali, si kwamba waje washuhudie, tuje tuungane nao kuwapongeza walimu kwa kazi kubwa mlioifanya mwaka jana. Mungu awabariki. Kwa niwakaribishe mabibi na mabwana, wananchi wangu wa Inyala, viongozi wangu wa Inyala, walimu wenzangu, watumishi wenzangu na wataalamu mbalimbali, karibuni sana kwenye ukumbi wa kijiji cha Inyala. Tujumuike pamoja tukiongozwa na meza kuu chini ya mgeni rasmi.
Niwashukuru wale wote waliotuchangia kufanya shughuli hizi. Tulitaka ziwe kubwa sana, lakini katika kutafuta fedha tukashindwa, tukasema tufanye hata hapo padogo. Lengo letu ilikuwa kama mtu ana A 63, basi kama kila A ni 10,000 apate 630,000. Huko kulitushinda, tukasema basi kila aliyetoa A tuwape zawadi. Lakini lengo lilikuwa ni hilo. Sio vibaya kusema lengo letu, kwa sababu ndio lengo letu la mwakani pia. Elimu oye! Na nadhani hapa tungesema kila A moja uipe mkono, giza ingeingia. Ukijumlisha A na B tulizopata ni nyingi kuliko za C. Kwa hiyo niwapongeze walimu kwa kazi kubwa, lakini bado mnajitoa. Na sisi tulichokifanya hapa ni kutambua kazi zenu, ni kuthamini kazi zenu, lakini ni kusema tuendelee kushirikiana vizuri ili mwakani tufanye vizuri zaidi, hatimaye tujenge hili taifa la Watanzania. Kwa sababu ukienda kwenye geopolitics inasema unapotaka kujenga taifa unaanza na elimu. Vijana waelewe wanakokwenda, waelewe majukumu yao, waelewe mfumo wa nchi yao. Na wengi, mgeni rasmi, hawajui mfumo wetu. Nenda kwa wageni wanaotoka nje, uwaulize Watanzania wakoje, atakwambia Watanzania ni rafiki, hata kama hakufahamu anakusalimia tu. Lakini tunasifiwa hilo, hatujui waliojenga hiyo tabia ni walimu mashuleni. Sisi wote tumepitia huko, kwamba kila mkubwa unayemkuta msalimie. Mwisho inakuwa ndio silaha ya taifa kwamba Watanzania wana upendo, hata mtu hakujua na kusalimia. Tanzania oye!
Usipofundisha vizuri, maana yake tayari kizazi kijacho kitakuwa kimekufa, hakijitambui kabisa. Na baadaye unaweza kuwa wa kwanza kulaumu, sasa walimu wa siku hizi bwana. Ulisahau kwamba yule mwanafunzi wewe ndio uliyemfundisha, umesababisha awe vile alivyo, anakuwa hana tija kwenye nini? Kwenye jamii. Kama wewe ukubadilisha watoto wetu, kamwe watoto hawatabadilika. Watoto hao wanakaa na mwalimu muda mwingi kuliko hata mzazi. Lakini niseme wazi katika swala langu la kuwapongeza Inyala, kwenye hili mnajitahidi. Kwenye hili mnajitahidi. Na kwa nini mnajitahidi? Nenda uendako, nenda shuleni. Mimi nimesoma seminari. Nilikuwa nasoma na watu wa Inyala takriban zaidi ya 15 kutoka Inyala tu. Manake nini? Manake walimu waliwaandaa vizuri. Maka wanafika 15, manake mtihani wa interview wa Mbalizi seminari walifaulu wengi. Si ndio? Kwa hiyo manake kazi ya walimu, ubora wa walimu haukuanza leo. Ni historia na jadi yenu. Mimi niwapongeze kwa hilo. Lakini zaidi na mimi kama mgeni rasmi nimeona leo umepata zawadi nzuri sana. Na mheshimiwa diwani hapa amesema anafikia kufanya jambo zuri zaidi mwakani. Sasa nilikuwa nafikiria mimi niwape mtaji wa mwakani, si ndio? Si mbegu njema inaanza leo. Mbegu njema inaanza leo, si ndio? Sasa mimi niwe wa kwanza kupanda. Mimi leo napanda 50,000 kwa ajili ya mwakani. Sijajua.
Makofi na vigelegele, sijaona makofi ya kutosha. Asante. Baba, naomba nikushikie.